Kumekuwa kuna hoja kuhusiana na malimbikizo na madai ya watumishi. Ndugu watumishi wenzangu, ninaomba niwape taarifa japo kidogo tu. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, yaani kutoka Julai 2022 mpaka Aprili hii ambayo tumeimaliza mwezi huu, serikali imeweza kutoa fedha takribani bilioni 5.099, yaani bilioni 5 na milioni 99 katika kulipa ni malimbikizo, kulipa mishahara, fedha za usafiri na mambo mengine mengi. Haya yamefanywa tu katika mwendelezo wa kuzingatia ni namna gani serikali inaendelea kuwajali wananchi wake. Kwa hiyo kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametutaka wakati serikali inaendelea na ulipaji wa malimbikizo na fedha zingine ambazo tunadai, ni vyema na sisi wenyewe tukaendelea kutimiza wajibu wetu wa kufanya kazi kwa bidii. Ofisi zetu kwa kiwango kikubwa, kuna wakati mwingine zimekuwa zinapokea idadi kubwa sana ya watumishi wakiwa wanadai mikataba yao kuto kupewa kwenye maeneo yao ya kazi. Ninawaomba, tumepata fursa ya kuwa na waajiri hapa, ni vyema sasa tukajua mikataba ni takwa la kisheria. Ni vyema sasa tukahakikisha kila mwajiri anakuwa na mkataba, hususani wale waajiriwa ambao ni vibarua wanakuwa na mikataba, na hii mikataba iweke wazi. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, yapo makampuni ambayo hawataki kutoa hii mikataba. Unapofanya hivyo unakiuka sheria. Kwa hiyo niwaombe waajiri, niwaombe wenzetu wa leba, tutengeneze utaratibu wa kupita mara kwa mara na kufanya majadiliano na hao wafanyakazi, tuone kama waajiri hawatoi mikataba, basi tuchukue hatua stahiki kwao.
Tanga tunazo changamoto zinazotukabili katika maeneo yetu ya kazi. Maombi yetu kwa serikali ni kuingilia kati changamoto hizo na kutafuta namna bora ya kuzitatua. Changamoto hizo ni pamoja na zifuatazo. Moja, afya na usalama mahali pa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya waajiri hawafuati sheria na kanuni za afya na usalama mahali pa kazi. Kwa mfano, tumeshuhudia hivi karibuni kumeanzishwa kwa miradi mingi ya ujenzi pamoja na viwanda. Katika sekta hizo, baadhi ya waajiri hawawapatii wafanyakazi vifaa vya kujikinga dhidi ya hatari zitokanazo na kazi wanazozifanya. Aidha, tumeshuhudia matukio ya kikatili wanayofanyiwa watumishi yanayosababishwa na waajiriwa na watumishi hao. Tunaiomba serikali kuingilia kati swala hili ili kupata ufumbuzi wa kudumu.